Yes. Nipo Kigamboni Geza hapa. Nipo Kigamboni Geza, nimekuja kuonyesha nyumba ile hapa wadau wangu. Nyumba ni hapa hii, inauzwa hii nyumba. Kama unavyoona hii nyumba ipo ndani ya eneo la square mita 1200. Eneo limepimwa lina hati miliki. Nyumba hii ina vyumba vitano vya kulala, vyote ni self. Kila chumba kina choo ndani. Eneo lake ndio hili kama unavyoliona mdau wangu. Nyumba ipo Kigamboni Geza hii, kilomita 3 kutoka barabara kubwa ya lami. Yes, hii nyumba inauzwa milioni 100, 110. Maongezi yapo kidogo. Nyumba iko vizuri sana mdau wangu inavyoonekana. Eneo lake kubwa lina square mita 1200, ina vyumba vitano vyote master bedroom. Yes. Na kuonyesha mazingira ya nyumba. Kagua mdau wangu vizuri sana, nitazama picha hii. Check video hii hapa, hii imenyooka kabisa. Ili bonge la jumba mdau wangu, hili ni hekalu Kigamboni Geza hapa. Haya naonyesha mazingira ya nje ya nyumba, ya ndani ya fence. Kisha tutakwenda ndani ya nyumba kuangalia mazingira ndani ya nyumba mdau wangu. Check eneo hili hapo lilivyokuwa kubwa. Ya nyumba inatakiwa milioni 110. Maongezi kidogo yapo na mwenyewe mhusika. Nyumba yetu ndio hapa, hekalu ile hapa ile. Yes, hiki ni kisima cha maji mdau wangu. Kuna kisima kirefu cha maji safi kabisa. Maji matamu sio ya chumvi. Ili hapa ni mnara wa tenki. Huku chini kuna vyoo vya public hivi hapa hivi. Viko vyoo viwili. Hili ndo karo lake ili hapa. Ili karo kubwa, ili hapa karo dogo. Huku ni uani huku. Ni nyuma ya nyumba huku. Bei poa kabisa, milioni 110. Nyumba ipo Geza hapa. Kilomita 3 kutoka barabara kubwa lami. Nyumba kali sana mdau wangu. Ona nyumba hii. Nyumba kali sana mdau wangu, nyumba ni ya kisasa kabisa. Ina vyumba vitano, ina sitting room, ina dining, na jiko, na store, na kila kitu mdau wangu. Naona nyumba hii.